Kuna tetesi ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo unaziona wewe mwenyewe huko, na natumaini umeziona, za kwamba klabu ya Simba ina mipango mikubwa na iko katika mchakato wa kuweza kuomba viongozi wa ligi waweze kuhamisha uwanja kwenda kule New Amani Complex visiwani Zanzibar, kutokana na mauzauza ambao wanakutana nayo kwenye uwanja wa KMC Complex tangu Yanga wahamie katika uwanja huo. Ikumbukwe tu Yanga wao walitoka katika uwanja wa Chamazi Mbande huko nje kidogo kidogo ya jiji ya Dar es Salaam, na kama ambavyo unafahamu kwamba uwanja wa Azam Complex umekuwa na unamilikiwa na klabu ya Azam, kwa hivyo ni uwanja wa nyumbani pia wa Azam. Baada ya mambo kuwashinda kule, kuonekana kwamba hawapati matokeo, sijui kuna nini, mara mambo ya sindano yametokea na vitu vingine, kwa hivyo wakaamua okay, isiwe tabu, let's move to the KMC Complex. Lakini baada ya wao kuja tu, Simba imeonekana ikidorora, ikiwa haipati matokeo vizuri, imekuwa inahujumiwa, vurugu za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, kwa mujibu wa maelezo yao na baadhi ya mashabiki ambao wametoa comments juu ya kuhama kwa Yanga kwenda katika uwanja ule wa KMC Complex. Kwa hivyo ikumbuke tu hapo mwanzoni vilabu vyote hivi viwili vilikuwa vinatumia uwanja wa Taifa kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hivyo sasa hivi tena uwanja wa Taifa hautumiki tena kwenye masuala hayo ya nanino ya ligi za ndani. Kwa hiyo inatumika sana sana kwenye mechi za kimataifa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mzigo umekuwa ni mkubwa sana kwa viwanja vingine kama Azam Complex pamoja na KMC na hiyo New Amani Complex. Kwa hivyo Simba wenyewe wanaomba wahamie New Amani Complex ili kuweza kusolve haya matatizo yao ambayo wameona kwamba wao yanawakumba kutokana na hujuma ambazo zinafanyika. Lakini si mara ya kwanza kwa Simba kuweza kuzungumza mambo kama haya. Na Simba wanaingia dimbani kumenyana na Singida Black Stars, moja kati ya mechi ngumu ambayo inatabiriwa kuleta ushindani wa hali ya juu kwenye kiwanja ni hii hapa ambayo Singida Black Stars ambayo kwa sasa hivi imefanya uwekezaji mkubwa sana na inacheza vizuri, imewekeza katika performance ndani ya pitch na vitu vingine. Kwa hivyo timu bora inakutana na timu bora pia. Kwa hivyo tutegemee mchezo mgumu na mchezo wenye attention kubwa sana, na yoyote anaweza kupoteza kati ya timu hizi mbili. Kwa hivyo Yanga juzi kati wametoka kushinda dhidi ya Dodoma Jiji goli 4-0, na ni performance nzuri sana kwa klabu yao, lakini wanatakiwa kufanya maboresho zaidi ili kuweza kumaintain hii performance ambayo wameianzisha chini ya kocha wao Ramovic. Kwa hivyo tutaona nani ata drop point, nani ataendelea kushikilia usukani wa kushikilia uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni NTV. Bye bye.